Yao. Labda mama eti nikutoa wasiwasi. Mimi nitajitahidi kuwa mjinga mpumbavu ili nihakikishe jambo langu linaenda. Basi. Lakini wewe ulikuwa wapi? Lakini hata hivyo kila kitu kina wakati wake. Mtoto nyoka nini?
Nimekurudisha hapa ndani kwa sababu ya Tina.
Tina.
Ndio. Asingekuwa yule mkwe wangu kipenzi, hapa kwangu ungepaona kama vile kaburini ama kituo cha polisi.
Basi karibu tena hapa sasa tunaendelea. Mara ya mwisho tulikuwa tunaona Kevin na Tina walikuwa wamepanga deal kwamba Tina amrudishe Loveness nyumbani na Kelvin aweze kumuoa Tina. Kwa hiyo Kelvin akamwambia, sawa, hamna shida, mimi nitakuoa, ila tu naomba unihakikishie kwamba Loveness atarudi nyumbani ili aweze kuendelea na kazi. Kwa hiyo kazi yako itakuwa wewe ni kwenda kuongea na mama. Basi Tina akamwambia, usijali, mimi nitakuwa mke mwema sana kwako Kelvin, nakupenda sana. Basi tunaomba sapoti yako mdau wetu, uweze kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili tuweze kupata nguvu ya kufanya kazi nyingine. Sasa tukirudi huku nyumbani tunamkuta mama Kelvin yupo sebuleni. Hapa akiwa anawaza huku akijisemea kimoyomoyo, huyu mtoto jamani, mpaka saa hizi sijui ana matatizo gani? Mbona mimi sielewi hii tabia kaianza lini na kaitolea wapi? Mara baada ya sekunde chache Kelvin huyo anaingia, na wakati anaingia hakugonga mlango wala hakutoa ishara yoyote kwamba kuna mtu anaingia huko ndani. Mama Kelvin alichokifanya, akawa anaiangalia TV, mara akaweka remote chini na kuanza kumwangalia Kelvin. Na Kelvin alipofika karibu na mama yake akawa amemwamkia, mama shikamoo. Mama akajibu marahaba. Kelvin huyo anapita anaenda zake chumbani kwake, lakini mama yake akamuita akamwambia, Kelvin mwanangu, si uje hapa tuongee, maana unanipita tu, nataka tuje tuongee. Basi Kelvin akaona isiwe shida, akaenda akakaa kwenye kochi na mama yake huku akianza kuongea. Mama Kevin anamwambia, mwanangu, mbona mambo yamebadilika hivyo? Na nashangaa, yani unachelewa kurudi hivyo, kwa nini? Shida ni nini? Wakati huo Kevin anamwambia, hamna shida mama, kila kitu kiko sawa, wala hata usijali. Mama anamwambia, hapana, kuna kitu lazima kitakuwa kipo sawa. Sio Kelvin yule ambaye nimezoea tabasamu, utii na sura inayoonekana ya handsome. Sasa hivi inapotea, nuru yote haionekani mwanangu. Niambie shida nini? Kevin akakazana, hapana, hamna shida. Na mbona unapenda kurudi usiku? Kuna matatizo sana usiku. Kevin akamwambia, mimi ni mtu mzima mama, wala hata usijali. Siku nikiona kuna shida, namba yangu ipo na simu zenu ninazo, nitawapigia. Kevin akanyanyuka akamwambia mama yake, naomba nikapumzike mama, tutaongea kesho. Samahani sana kama nitakuwa nimekukosea. Kevin akanyanyuka zake huyo na mama yake akamwambia, kwa hiyo unaona ninachoongea mimi hakina maana. Kevin hakujibu kitu na akaweza kuingia zake ndani. Tunaomba support yako mdau wetu kwenye kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Nini tuongeze, nini tupunguze. Basi sasa baada ya Kevin kuongea vizuri na Tina katika lile dili lao, Tina sasa amemfuata mama Kevin na kuweza kumwambia, mama, na kitu naomba tuongee. Je, uko tayari mama yangu tuweze kuongea? Mama Kevin akamwambia, hamna shida, we ni binti yangu, unaweza kuniambia chochote. Vipi, wenzako wameshakufanyia mambo yasiyoeleweka? Tina akajibu, hapana, hakuna chochote alichonifanyia kibaya, ila tu naomba tuweze kumrudisha Loveness hapa nyumbani, kwa maana Kevin ameniambia hawezi kunioa bila kumrudisha Loveness hapa nyumbani, na ameniona ni binti mwenye roho mbaya. Kwa hiyo ili anioe lazima Loveness arudi hapa nyumbani. Mama Kevin akamwambia, unayarudia tena, na wewe ndio ulifanya tumfukuze.
Kwa hiyo chochote kinachokupata mimi sitahusika. Basi wakakubaliana hivyo, mwisho wa siku wakawa wanacheka na kufurahi hao. Kwa hiyo Loveness sasa inaonekana anarudi nyumbani. Kevin mwanaume ambaye ameweza kupambania penzi lake, sio poa kabisa. Basi tunaendelea. Baada ya heka heka zote, Kevin bila kujua kama tayari mama yake ameambiwa, akaja zake kwa Aziza na kumwambia, rafiki yangu, kama ulivyoniambia, Tina ameweza kunipa masharti yale yale ambayo wewe uliniambia. Aziza akamwambia, sisi wanawake tunajuana, ila nimemwambia akirudi Loveness nyumbani basi mimi nitakubali kumuoa. Basi mambo yakawa hivyo. Aziza akawa anaendelea kumzingua Kevin na kumwambia, kwa hiyo yani umepambania penzi mpaka umeamua wewe utumike ili mtoto aishi maisha mazuri. Kevin akamwambia, acha bana, kwanza unaunguza mboga, hebu nenda kaangalie. Aziza akasema, sawa, kweli naunguza. Basi Aziza akanyanyuka huyo huku akiwa anaendelea kumtania, Kevi, unapenda sana mapenzi ndugu yangu, ninakujua, lakini sio kwa kupenda huko, we sio mpendaji kiasi hicho, hapo umenasa. Kevi akamwambia, acha mambo yako bana, mimi sipo hivyo, nafanya tu kwa ajili ya hisani ya msaada, nafuta dhambi zangu nilizotenda. Basi sasa tunarudi moja kwa moja mpaka nyumbani kwa kina Kevi. Hapa tunaona tupo nyumbani kwa kina Kevi na mara vabi ni vu, ghafla tunamuona bibie amerudi ndani ya mjengo. Loveness yupo na mama Kevi. Lakini sasa hapa akawa anasomewa risala na sheria na akawa anapewa logbook ya kuweza kuishi ndani ya hii nyumba. Anamwambia, nimekurudisha ndani ya hii nyumba, chonde chonde, naomba usije ukamkaribia Kevin. Kevin muone kama kituo cha polisi, muone kama kaburi, na ukileta mistake yoyote hapa nyumbani hautakaa tena na hautokuja kukanyaga, nitakutimua mara moja. Loveness akasema, sawa mama, mimi nitatii na wala sitakuwa karibu tena na Kevin, naomba tu unielewe. Pia nashukuru kwa kuweza kunirudisha hapa nyumbani ili niendelee na kazi zangu, na nasema asante. Nitafanya vile vyote ambavyo wewe unanishawishi, unaniambia mama nifanye. Sitaweza kufanya vitu vya ovyo. Baada ya mama kutoa maneno makali, Loveness akaona hapa isiwe shida. Akamwambia mama, samani, naweza kwenda jikoni? Loveness akanyanyuka huku mama akiwa anaendelea kubwata na kuongea. Nimesema fanya kama nilivyokuambia. Sasa wewe jichanganye, hautakuja kuona tena pua yako ikiingia humu ndani na hautathubutu kuingia. Jichanganye tu, nitakuonyesha shughuli. Basi Loveness akaenda zake, mama Kevi akabaki peke yake. Usiku umeingia. Basi hapa ndo visanga vinapokuja kuanza sasa. Basi baada ya baba Kevin kusafiri, leo akawa amerudi akiwa anauliza, mama Kevi, hivi humu ndani nani baba? Mama Kevi akajibu, wewe ndiye baba. Nani anapaswa kuambiwa kila kitu? Mama Kevi akamwambia, ni wewe unapaswa kuambiwa kila jambo. Sasa mbona kama nimemuona huyu binti yule house girl amerudi na sikupewa taarifa? Mama Kevi akamwambia, ndiyo mme wangu, ni kweli amerudi, lakini sasa ni kwa shinikizo, na kama Kevi aliweza kumwambia Tina aweze kumrudisha Loveness ili yeye aweze kumuoa yeye, na ndio maana mimi nikachukua jukumu la kuweza kumwambia Loveness aje. Oh, sawa. Kwa hiyo Loveness amerudi hapa kwa ushawishi na sio kwa kupenda wenyewe. Mama akasema, hapana, ila kwa sababu tunahitaji furaha za watoto wetu, hakuna budi kutimiza kile wanachokihitaji. Kikubwa tu nimemwambia huyu binti aweze kukaa mbali na Kelvin. Mzee akamwambia, hakuna unachokijua, tusubiri matokeo. Mama akasema, usinitishe, naanza kuogopa nini hiki nimekifanya. Mzee akamwambia, wala hata usijali, tuendelee kusubiri. Basi huku mzee akawa yuko zake sebuleni, mara akamwita Kelvin. Wakawa wamekaa sebuleni, mzee akawa anamwambia Kelvin, kijana wangu, sasa hivi naona mambo yamekaa vizuri, sura inaonekana, Una nuru, kazi zote zinaenda na unashinda nyumbani. Upo nyumbani kwa muda mwafaka. Kevin akamwambia hamna baba, ni wajibu wangu kufanya kila kitu ambacho natakiwa kufanya. Mzee akamwambia au kwa sababu ya huyu house girl. Lakini huoni mwanangu kama unatengeneza bomu au unataka kuwaoa wote? Kevin akamwambia baba, sina mahusiano naye. Loveness sina mahusiano naye, ila tu nimejaribu kusafisha ile hatia niliyokuwa najiona ninayo. Mzee akamwambia haya sawa, lakini na mimi nilikuwa kijana pia, sishangai, ila tujiangalie haya mambo uyafanye kwa umakini mkubwa sana. Mzee anatetea bwana. Wazee wanajuaga vijana nini harakati wanazipiga, kwa sababu hata wenyewe walishapiga hizo harakati, sio mbaya. Basi sasa tunarudi upande wa pili. Hapa sasa tunakumbushwa nini kilichokuwa kinafanyika. Baada ya huyu bibie kumpa masharti makavu, Bwana Kelvin akarudi nyumbani kwao na kumwambia mama, nimemrudisha yule binti wa kazi, lakini zile zote na ule ulikuwa mpango wangu. Ili Kelvin ajione ana hatia, mimi ndiye niliyeleta chokochoko ili yule mfanyakazi aweze kuondoka na asiweze kubaki pale. Kwa hiyo sasa nimemrudisha tena ili niweze kumshika Kelvin asiweze kwenda sehemu yoyote. Na sasa hivi ninavyokuambia, kila kitu ninachokimwambia hawezi kwenda sehemu yoyote na wala abishi. Hakuna atakachoweza kupinga kwangu. Mimi ndo nimeshamshika hivyo. Hana ujanja tena. Mama akamwambia, wewe sasa ndo mwanangu na wewe ndiye kijana wangu ambaye mimi nakupenda. Na huyu ndo Tina ambaye namjua mimi. Sio Tina yule mpuuzi tu ambaye simjui. Kwa hiyo hongera sana mwanangu. Ebana, tukutane episodi inayofuata. Naona hapa kuna mitikai sio poa. Kuna mambo yanakuja hapa kisanga. Je, nini kitatokea Kevin akimuoa Tina? Tukutane episodi inayofuata. Usiache kulike, kushare, kusubscribe na kucomment. Asante.